Naam, karibu tena katika MDOPE UJUZI, channel ambayo inakupa updates kuhusiana na ajira mbalimbali. So muda huu nimekusogezea tangazo la nafasi za ajira kutoka katika jeshi la uhamiaji au migration. Sasa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwa mamlaka alionayo chini ya kanuni ya 11 ameweza kutangaza nafasi za ajira kwa vijana wenye sifa mbalimbali. Uzuri ni kwamba ajira hizi kuanzia wale wenye elimu ya kidato cha nne ambao wanatakiwa kuwa na miaka kuanzia 18 mpaka 22. Vile vile kwenye kidato cha sita, aliyehitimu kidato cha sita yeye anatakiwa au aliyehitimu stashahada yani diploma awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 25. Kwa hiyo wale wenye elimu ya shahada yani degree au stashahada ya juu yani diploma, advanced diploma awe na miaka kuanzia 18 na asizidi miaka 30. Vile vile awe tayari kufanya kazi katika idara ya uhamiaji popote Tanzania, awe tayari kujigharamia katika hatua zote za ufuatiliaji na uendeshaji wa zoezi la ajira, yaani awe tayari kujigharamia kama nauli na kadhalika. Sifa zingine za kawaida ni kama awe raia wa Tanzania, awe hana makosa yoyote, awe hajawahi kutumia dawa za kulevya, namba ya NIDA, cheti cha kuzaliwa ambayo ni very common. So nipo hapa sio kwa ajili ya kukuonyesha au kukusomea tangazo hili. I hope unaweza ukasoma on your time, vile vile ipo katika link hapo chini. Lakini issue kubwa ambayo nataka nikuonyeshe ni namna gani ambayo wewe unaweza ukatuma. So kama huja subscribe, tafadhali subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update kibao. So maombi yatakayopewa kipaumbele katika suala zima la kuomba, wale watakaopewa kipaumbele maombi yatapokelewa kipaumbele ni waombaji wenye taaluma ngazi ya shahada au stashahada ya juu, yani wale wenye degree na wale wenye advanced diploma kutoka katika vyuo vinavyotoa fani zifuatazo. Kwa mfano, mtaalamu wa lugha za kimataifa, yani kama amesoma French, amesoma Chinese au ana lugha fulani fulani za kimataifa, huyu atapewa kipaumbele. Vile vile wale wa sheria, uhusiano, yani international relationship, wale watu wa tehama, mambo ya makompyuta watu wa masijala, ukatibu mahususi, uhasibu, ununuzi na ugavi, waliosajiliwa na bodi, takwimu, uchumi, umeme, ufundi magari, ufundi wa IC, cyber security, plus pen na mpiga picha, yani wale printers au mpiga chapa wale printers. Hao ndio watakaopewa kipaumbele. Yani kitokea wewe una digrii yako ya hivyo vitu nilivyokutajia, basi utapewa kipaumbele. Sasa namna gani ya kutuma haya maombi? Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kuingia katika kiunganishi ambacho kinaitwa https www.migration.go.tz. Hapo utaingia sehemu iliyoandikwa vacancy. Nitakuonyesha hatua kwa hatua namna gani ya kuweza kutuma haya maombi kuanzia tarehe 29 Novemba na mwisho itakuwa ni tarehe 13 Disemba. So issue inayotakiwa kuanza kutuma ni kuanzia tarehe 29 Disemba na siku ya mwisho kabisa itakuwa ni tarehe 13 Disemba. Wakati wa kufanya maombi unatakiwa kuupload kwenye mfumo wa ajira nyaraka zifuatazo ziko katika mfumo wa PDF. Kila nyaraka moja isizidi KB 300. Hayo ni mambo ambayo kwenye mfumo unatakiwa usizidishe hizo. Unaposkani lazima vyeti vyako visizidi hizo MBs. So kitu kingine, barua ya mwombaji itaandikwa kwa mkono, barua ya utambulisho kutoka serikali ya kijiji ya mtaa. Kwa walio makambini JKT, JKU wawe na barua ya utambulisho kutoka kwa mkuu wa kambi, cheti cha kuzaliwa, awe na kitambulisho cha NIDA, awe na index number za vyeti vya kufaulu kidato cha 4 na kidato cha 6, vyeti vingine vya kuhitimu fani mbalimbali ngazi ya stashahada, stashahada na shahada ya juu kama anavyo, na viwe vimehakikiwa katika vyuo husika. Vyeti vya usaili wa taaluma wa fani zinazohitaji usaili wa bodi, mfano wale wahasibu hawatahitaji na zile nani vyeti vyao. Wasifu binafsi ya CV. Tafadhali maombi yote yatapokelewa katika utaratibu uliobainishwa katika kifungu namba 3 hapo juu, yani utapokelewa kwa njia ya mtandao. Vile vile mwombaji yeyote atakayebainika kuwasilisha nyaraka za kugushi atachukuliwa hatua. Kwa hiyo usiweze kugushi nyaraka zako.
Epuka matapeli, fedha au rushwa ya aina yoyote kwa ajili ya kusaidia kupata ajira na yaani usiweze kusumbuka na hizo mambo hayo ya hao matapeli. So namna ya kutuma haya maombi sasa, utaingia katika kiunganishi hicho cha migration.go.tz. So stay na mimi, video inayofuata nitakuonyesha hatua kwa hatua. Shout out, usikae mbali, subscribe then share na marafiki.